Of course tunayoizungumzia leo hii ni Tulia Trust Health Program msimu wa 4. Niko na mwenyekiti wa Friends of Tulia, mzee wangu. Ukimpa nafasi ya kuongea lazima ajimwaemwae sana. Karibu sana mzee wangu.
Ya, asante sana bwana.
Heshima yako.
Asante sana, asante sana.
Friends of Tulia, mnajivunia nini leo hii hapa msimu wa 4 wa ugawaji wa bima ya afya takriban watu zaidi ya 3,000 pamoja na ugawaji wa miwani kwa watu ambao walipimwa na kufanyiwa upasuaji?
Ya, unajua kwa ujumla kitu cha kujivunia ndugu yangu mtangazaji, tunajivunia sana tunapozungumzia juu ya afya, kwa sababu afya ndio kuishi kwenyewe, na ukiishi tafsiri yake ni kwamba ndicho unachojivunia kwanza. Hata kile kinachoweza kukifanya utakifanya kwa sababu na afya. Hilo ndio la kujivunia kubwa sana sana sana. Ya.
Jambo kubwa leo linaenda kufanyika. Tumezungumzia swala la afya. Vipaumbele katika swala zima la afya, tumeona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa bima ya afya. Ukiwa kama mwenyekiti wa Friends of Tulia, nini sasa kwa wakazi wa jiji la Mbeya la kujivunia zaidi pia?
Ya. Kwanza ninashukuru kwamba serikali yenyewe kwa ujumla imejitahidi sana kutangaza hizi habari za afya. Na kwa sababu imetangaza habari za afya kwamba watu wawe na bima za afya katika nchi nzima, katika hili namshukuru sana pia hata mbunge wetu, naam, na spika wetu, na pia huyu wa Tulia Trust ambaye kiujumla amejitahidi sana kulifanya hili jambo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na kwa namna ya pekee sana tunapojivunia hili jambo, tunaamini kabisa kwamba watu wote watajua umuhimu wa hili jambo, kwa sababu katika misingi yoyote tunayokuwepo katika dunia hii, tunapomwona dada yetu Tulia akifanya jambo hili, tafsiri yake ameitikia. Na kama ameitikia ana upendo, na akiwa na upendo maana ana Mungu, na akiwa na Mungu ndio maana kusanyiko hili tuko nalo mahali hapa.
Sawa sawa mwenyekiti Tulia oye.
Oh yeah.
Nashukuru sana mwenyekiti wa Friends of Tulia huyo.
Barikiwe sana.